Aseme mambo yake hapa kidogo.
Emria Kolia, Mlembe, hamjambo nyote? Wapi salamu za rais? Asanteni sana Mheshimiwa Rais, asante. Hao wananchi wameomba sana, walikuwa wananiambia utaleta rais lini? Ebelo matapita ndege, atapita ndege ike musio na ndege. Mara ngini? Walikuwa wametamani kuona ndege tena, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo na tunajua ukifika maendeleo imefika. Merkenera tabeite. Kenera tabeite karalekon. Ngai keinu none university. Ngai keinu none lami alomon kwa malaba Busia. Si ni huyu Ruto? Si huyu ndio rafiki wetu tunayo jamani. Na leo tuko na maji. Nani ametuletea? Nani ametuletea Okame TVET? Nani ametuletea Mkura TTC? Karibu tunaingiza. Sasa nyinyi, sasa daraja, si ndio? Mheshimiwa Rais, hii daraja unasikia wamesema. Hapa tuko na Lomodoi ya Mong'ura location. Inashikana mpaka Chakol. Chakol ni kama kilomita 3 kutoka hapa. Wamesema sasa bila hii Dampuk water iko hapa. Hii utujengee daraja, lami itoke huko kwa shule, iko shule hapa Lomodoi hapa. Ipite hapa iende paka hapo kwa university, inapita kwa gate ya university, inapita hapo kwa primary ya Lupe, inashikana na ile barabara ingine ilijengwa mzuri sana, inatoka Wax. Barabara inatoka Wax ina join tu hapa Ngorom. Na pia kuna ACK, kanisa ya ACK iko hapo. Ndio hii wananchi wanasema utujengee, ndio hata wanafunzi na watu wa pande hii kukuja kwa university, kuenda town. Sasa mambo ya transport na biashara na uchumi hapa yote itaboreka. Abonga balaso osgong paka ngeni. Na mumesikia rais amesema mambo ya barabara. Barabara Lomun Kamagoro inakuja paka Machakusi, Amukura, Nambale, Tubutula. Hiyo ndio barabara rais amezungumzia. Wapi makofi ya rais? Mambo ya stima sitaongea sana, si rais amemaliza hiyo maneno. Si tumekuwa hii wiki mbili imepita nikiwaambia munipe majina ya vijiji yenye haijafika stima. Na nikawaambia pia CDF tumeweka, rais pia mimi nimeweka pesa kidogo ya CDF. Ndio tusaidiane au wananchi wenye hawajapata stima wote wapate stima. Abongo ni sasa soma boni sasa. Kakida round 27. Kaina kidogo kapolona kura ken mere. Kona watu hawajawahi ona title deed inafanana aje. Wako tu na namba. Alafu kuna wanunuzi wengine wakora. Wameanza kukuja, anajua huyu mzee hajasoma, hakuna mtoto yake ako na nguvu anafanya kazi. Mtu alinunua, even now I have a case in my office. Mnunuzi alikuja akanunua eka 2. Na kwa hiyo familia wazee wamekufa wote, mandugu watatu. Huyu mnunuzi amechukua eka yote 17. Anawacha mayatima bila. Na hiyo kesi nitapeleka kwa ACC, kwa commissioner. Na huyo mtu ni kwa sababu ati anafanya lands. Kwa hivyo ashindwe sana. Kwa hivyo mimi leo nataka kuomba rais. Pia mimi nitaomba unisaidie hawa watu wangu wapate title deeds. Jambo lingine pia nimetumwa na walimu wetu. Tuko na walimu wengi sana wa P1. Wale wa JSS tunafurahi, rais umeandika 76,000. Wananchi wamefurahia. Abonga giri mwalimu. Lakini wale wa P1 ndio mliniambia ati tukifanya budget uturuhusu tuweke pesa mingi. Tuchukue pia tupeane opportunity kwa wale walimu wa P1.
Na pia Mheshimiwa Rais, tuko na 2 ICT centers tumemaliza. Moja ni hapa kwa university na kuna ingine Okame TVET tumejenga na CDF. Wameomba principals wako hapa, Vice Chancellor hata principal Okame wameomba tuletewe hizo computers. Pia Mheshimiwa Rais, mambo ya usalama, kwa vile tuko kwa border iko shida kidogo, lakini officers wako wanajikakamua, wanafanya kazi na mimi vizuri sana. Lakini shida wakati tunawatafuta hawana gari. Both Teso South na Teso Central, niko na sub county mbili, hawana gari. Kwa hivyo naomba gari mbili kwa haraka sana Mheshimiwa Rais. Moja ikuje hapa Dongos na ingine Amukura. Itasaidia pakubwa sana. Na nikimalizia, wananchi, iko mambo ingine nimemalizana na rais, ameniambia hiyo tutamaliza. Hata nimempatia barua. Mambo ya St. Teresa tumemaliza. Mambo ya St. Monica ako na barua yake hapa nitapeana. Mambo ya SHA rais ataeleza tu saa hii. Si tumeshuhudia, tumeona vile inafanya kazi. Sasa rais ataeleza zaidi. Mimi nataka tu niseme Mheshimiwa Rais, kuna shule hapa jirani, special school, wameomba tu dormitory. Hiyo ingine nitafanya, tawanunua malazi wasaidie dormitory wako hapa. Hata shule ilikuwa imefungwa, nikaomba waruhusiwe waendelee, tutarenovate. Hata nitawapatia basari kidogo ndio waweze kupata chakula. Nadhani kwa haya mengi mengine nimesema, ile sijasema nimeshapeana kwa rais. Lukolis imeanza, ministry walikuja na public works wameanza kazi ya ku upgrade Lukolis iitwe Mama Rachel Ruto. Hiyo inaendelea Mheshimiwa Rais. Hapa hostels ya mwisho, hostels. Mheshimiwa Rais, hii imeshapeanwa hii ya Lupe, ni wewe tu kukuja kulaunch. Lakini pia naomba hostels Okame TVET, naomba hostels Amukura Teachers Training College inatakikana ifunguliwe rais, sina hostels hizo mbili pamoja na hii tutasonga mbele. Juzi Okame wamepewa wanafunzi 300 na NYS, but they are supposed to be accommodated within the college. We lost the opportunity, na hiyo ingeboresha biashara zaidi. Kwa haya machache, asante sana, tunakukaribisha. Lakini kabla sijakupa microphone, ajasonga swali kape, niulize nisiulize? Etwan lokikoyoria kaulipie. Si mumeona nimeomba hapa vitu mingi sana, lakini 2027 tunarudi hapa na rais kuomba kitu moja tu. Na mimi nimefurahia rais, sasa tuko na broad based. Na ndugu yangu Governor Ojaamong aliona hii broad based mapema sana, tukashirikiana na yeye. Na unajua hii kura imekuwa inaenda ingine namna hii, ingine namna hii, kwa sababu mimi nilikuwa pande moja, Governor Ojaamong alikuwa pande ingine. Sasa saa hizi sisi tuko pamoja. Tuko na Prime Cabinet Secretary wetu ako hapa ma DVD, si tuko pamoja? Tuko na the Right Honorable our Speaker Weta mwenyewe, si tuko pamoja? Si tuko na viongozi wetu wote? Tuko na Oparanya. Sasa nyinyi sasa tuko na baba. Sasa kuna mahali ingine tunaenda. Si kura tutapiga this time vizuri. Wangapi wanakubaliana na nyinyi sasa barabara ni moja? Tunatembea pamoja na Wakenya wengine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Huyu mjumbe wenu. Naona sasa nimesema ile yote, amekuja kuongeza ingine. Sasa hii ya Okame hii, vile vile tunajenga hostels ya university, pia mwezi ujao tutatangaza hostels ya Okame, ndio tuweze tuwajengee hostels, ndio watoto pia wasihangaike kule, sawa sawa. Alafu nasikia hostel ya Okame ICT imekamilika, ni kweli? Kama imekamilika, Mheshimiwa, next week wewe uchukuje uchukue computers, hawa watu waanze kufanya biashara yao.